Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyowaahidi kipindi cha nyuma au siku chache zilizopita kuhusiana na sakata la Harmorapa pamoja na Amber Lulu, nikawaahidi kwamba nitawaletea mwendelezo zaidi na tutaweza kwenda kupata nafasi nzuri ya kuzungumza na Harmorapa mwenyewe, tukajua kinagaubaga nini kinaendelea au kuna nini nyuma ya panzia. Tayari hapa niko na Harmorapa, tutaenda kumsikiliza, tutasikia naye anasemaje, anazungumza nini. Najua wewe mpenzi mtazamaji kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitaka sana kuvijua kupita kwake, basi leo hii utavipata. Uko na mimi Melda Mtema nyuma ya kamera, niko na Asha. Pembeni yangu niko na mzee wa kiki Harmorapa. Mambo vipi mzee?
Safi, shikamoo mwanangu. Kwema, da Mungu anasaidia.
Mzima. Naona yani mambo yamekuwa safi viereni nini?
Amna, ni kawaida tu, bado tu vichwa vinawaka moto yani.
Kwa nini?
Bado tu tunajua tupo kwenye vurugu vurugu, so kwa hiyo bado hata akili yenyewe iko sawa sana, ni hata tunaongea tu basi kwa heshima tu unajua.
Ni kweli najua heshima. Si unajua mimi wanasema jungu kuu halikosi ukoko, kwa hiyo kwa hiyo ni lazima kidogo utulie tufanye mambo mazuri.
Way back. Ya kweli kweli.
Kwanza pole na misukosuko ya hapa na pale, tuseme ni misukosuko kwa sababu ukienda polisi ukitoka ni mmoja ya misukosuko, si ndio?
Ya kweli kweli. Da ishapoa, nashukuru Mungu yani.
Lakini vipi sakata liliendaje?
Sakata yani sihitaji sana saizi kulizungumzia kwa sababu bado lipo. Lipo na lipo katika mikono ya sheria. Kwa hiyo siko rasmi sana kulizungumzia, lakini sijui nisemaje, lakini ndio hivyo yani liko tu chini ya mikono ya sheria, na imani pia ikifika muda taliweka tena wazi, lakini in short niseme tu kama limeisha na nini hivyo yani.
Lakini unajua Harmorapa, watu wengi wanajua Harmorapa ni mzee wa kiki. Wanajua Harmorapa bwana, kitu kidogo tu kama ulienda pale sikio kwenye mambo fulani ya mtutu ukakimbia, watu wakajua huyu Harmorapa tu ni mtu wa kiki. Hebu kwenye hili basi, hebu lisimamie watu waelewe nini ni nini au nani ni nani. Nani ambaye ana makosa, nani ambaye hana makosa.
Unajua pia kwa siku ya leo basi tu ndio hivyo, itabidi niongee, lakini pia sikupaswa kuongea kwa hivi sasa hivi, unajua, kwa sababu bado kama ninavyosema swala liko chini ya sheria. Kwa hiyo na hata hivyo ninavyoongea na yeye unakuta kuna vitu vingi, ni mfano simu yangu yenyewe haiko, unaona, kuona kwa hata siko huru sana kuongelea swala hili kwa hivi sasa, lakini pia kwa sababu watu wengi sana au watu wengi au ukimzungumzia Harmorapa wanamzungumzia mtu fulani ambaye mtu mwenye heka nyingi toka ameanza kutoka, unaona, mpaka hapa tulipo au mpaka hapa leo, unaona. So kwa hiyo unakuta chochote kile mtu anakuwa hawezi kuamini kwa haraka haraka ambacho kinakuwa kinaendelea kuhusiana mimi, unaona, kwa sababu mimi napata comment nyingi hata kabla ile tukio nyuma huko kwamba hata siku ikitokea Harmorapa anakufa, watu waamini, watajua huyu anatudanganya, wanajua kwa sababu tushamzoea mtu anani, sio Harmorapa hivi, yani kila kitu chochote kile ambacho ndani yake, hata kama kutakuwa na uhalisia wa 100% bado watu unakuta waamini, unaona, wanajua kiki, lakini kwa sababu ndo Harmorapa amekuwa mtu wa muundo huu hapo na watu wanatafsiri hivyo, kwa hata kwenye yani sijajua ni kwamba hii niwekaje ili watu waelewe, lakini pia kwa sababu mimi na imani pia nitapata temu nzuri nyingine tena baada ya kila kitu kukaa sawa na kumaliza kila kitu, na imani nitapata temu nzuri pia, na imani tunaweza tukakutana tena tukaongea zaidi, afu kila kitu kitakuwa wazi zaidi pia kwa huo muda.
Ila Harmorapa sasa, ngoja nikwambie kitu kimoja, nataka tu tujue, lakini pia naamini hata hichi pia mpenzi mtazamaji wangu atataka kukijua. Unajua kila mwanamume ambaye ana mwanamke ambaye anatarajia kupata mtoto huwa anapenda kujinadi mwanamke akiwa mjamzito, tena hasa kwenye kipindi cha sasa hivi cha mambo ya mitandao. Mwingi anamweka mke, mwingine anaweza kaweka nusu picha, mwingine anaweza, lakini mimi sijui kama kuna wenzangu, lakini sijai kuona ukifanya hivyo, au ni makubaliano ya kati ya wewe na mtu wako.
Ndio maana navyosema ni saizi hili swala yani sipendi sana kuliweka wazi, unajua, na vitu vingine hata kama viko unakuwa labda na mtu wako na nini, kuna ile kama nilivyosema siku zile, una mawili, unaweza ikawa liko public au likawa katika private. So kwa hiyo ni vitu ambavyo nyewe wenyewe au wewe mwenyewe jinsi ulivyoamua kwa huyo mtu wako huyo ambao uko naye kwa muda huo, unaona. Kwa hiyo ukaamua kuweka public utaweka public, ukaamua kuweka private utakuwa private, hivyo tu. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu, kwani ina maana mfano kama mimi siwezi kusema labda nimetoka na wapenzi wawili au watatu, lakini sio kwamba kila mpenzi yuko public, wengine wako private, unajua huko nyuma mtu hata mtu ambaye wa kwenye media hawezi kujua, wanajua labda watu wangu wa karibu au washikaji zangu wa karibu au mimi mwenyewe ndo najua na mtu wangu mtu fulani sehemu fulani hivi na hivi, lakini sio kila mtu lazima uweke public sana.
Aha. Na kwenye hili swala la mambo ya watoto, je, wewe huko nyuma labda una watoto wengine ambao hujawahi kuweka wazi?
Swala pia la mambo ya watoto hapa pia leo sitaki niongee sana, lakini na siwezi kusema kwamba na watoto nyuma wengine au sina, ila tu kwamba mimi na imani kila kitu itafika muda kwamba okay, kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo ikifika time kwamba kuonesha watoto wangu au kutoonyesha kabisa watoto wangu, hiyo muda pia unaweza ukafika. Yaani ndio itakuwa hivyo, kama sitaonesha basi sitaonesha, kama nitaonyesha basi nitaonyesha, ili watu waamini pia zaidi kwamba kumbe ana kidume kikubwa hivi, kumbe ana kisichana kikubwa hivi, unaona, au hapa alikuwa haba hivi na hivi, so au kama atakuja mwingine hivyo yani.
Sasa kwa sababu kama mwenyewe ulivyosema awali kwamba hata sasa hivi ukifa watu wakisema Harmorapa amekufa watajua bado ni kiki. Lakini sasa katika hili sakata ambalo kwa kweli kila mtu amelitolea macho na kila mtu anataka kujua yani ni nini kilichopo ndani yako. Sasa wewe ili kuweza sasa kuaminishia Watanzania, kuaminishia mashabiki zako kwamba hii kitu ni kweli, ni nini ambacho utakifanya mbele baada ya mambo yote haya kukaa sawa?
Baada ya mambo yote kukaa sawa na kuweka kila kitu sawa, kumaliza kila kitu, kwa sababu bado kama nilivyosema, kwa sababu hata mimi bado simu yangu ipo katika upelelezi, siko naye saizi takriban kama siku kadhaa, unaona. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kila kitu kikaa sawa, nitaongea au sitaongea tena, kwa sababu itakuwa tushamaliza. Kama tushamaliza, najua ndio watu watakuwa na kiu ya kujua limeishia wapi, unaona. Kwa hiyo itategemea hapo hapo baadaye itakuwaje kwaje, kwa hiyo nitajua hapo hapo baadaye niongee vipi au nisiongee kabisa.
Na sio kuongea, maanake kwa sasa hivi kuna vitu, maanake ukiongea kwa sababu ulishaongea na itu katokea hivi. Ni kitu gani utafanya kwamba uaminishe sasa hii kweli ni damu yangu kama ninavyosema, na kuna maana kuna upande wa watu wengine wanasema yes, wengine wanasema no. Nini utafanya kuonyesha kweli hii ni damu yangu?
Ndio maana nasema kwa sababu sijajua kesho au sijui kesho, kwa hiyo after kesho ndo tajulikana hapo hapo A au B. Yanaweza akawa yote majibu sahihi. Si unajua gazi hata shuleni kule kuna zile za shule, zile za kuchagua zile A B, yote majibu sahihi. Hapo juu yote ni majibu sahihi. Kwa hiyo itajulikana kama ni jibu A au B au yote A na B yote sahihi. Nitaweka wazi kihivyo yani bado.
Na vipi kuhusiana sasa na Hadija, maana tumeona naye kwenye mitandao ambaye anadaiwa pia alikuwa mkewe, sio mlifunga ndoa, naye analia kutwa. Ni nini nacho kimempata?
Mamangu, sasa mamangu, unajua ni mamangu ujue. Mimi nimeanza kutoka, yani naweza nikasema da una mchango mkubwa sana katika safari yangu hii hapa, unaona? Kama mamangu, na maana mimi yani kama ningekuwa nimefunga harusi, mimi ningekuita wewe kwenye harusi yangu. Yaani lazima utakuwa namba moja yani. Kadi yangu wewe yani licha ya kadi yani kama mama yani lazima uwepo yani. Kwa hiyo lazima taarifa uipate mapema hata kama baada ya mwaka mzima hivi, kwamba maandalizi ya awali yote yani lazima uwepo yani.
Manake huyu Hadija anasema kwamba anamtaja Amber Lulu kwamba ndo alikuwa ni mmoja wa kumvunjia ndoa yake, ameshakuta message. Hebu ili weke wazi pia kwa mashabiki zako.
Mimi sielewi, unajua. Mimi sielewi hilo swala yani. Siwezi kuliweka wazi kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu kama nilivyokuambia simu yangu yenyewe siko naye. Kwa hiyo sijui kinachoendelea mitandaoni, sijui nini. Leo ndio una surprise, lakini mimi sielewi yani.
Lakini mnafanya mahusiano na Hadija
Simu sina, sasa nafanya mawasiliano vipi na
hata huko nyuma? Sababu yeye analia muda wote, anaona kitendo kilichofanywa ni cha udhalilishaji.
mama yangu? Mimi mambo bwana siwezi kunani sana kwa sababu mimi sielewi kwanza yani. Tuzungumzie issue zingine na nyimbo yangu imetoa sina adabu na mitikasi mingine yani hivyo yani.
Haya, tuje, najua kwenye hivi vinavyovifanya pia kuna tuje kuna wazazi, kuna baba kama hivi, kuna mama yako yupo katika hili, wazazi wako wanalichukuliaje? Hasa baba ambaye naona yuko hapa Dar es Salaam, mama anajua yuko kijijini. Kwa hili baba analichukuliaje?
Kwanza pia alinipigia simu, unaona? Alivyonipigia simu mimi nikaongea naye kama father, nikamuelekeza, unaona? Pia mama alinitafuta pia na yeye kwa sababu japo ipo kijijini lakini taarifa anazo. Unajua saizi dunia yenyewe imekuwa dunia kama kijiji, na kuna vyombo vya habari, radio hizi nini, unaona, ambazo zinafika hadi vijijini. So kwa hiyo nikaongea naye na mama pia hivyo. Kwa hiyo wana afu kama ulivyo watu wanavyonijua Watu wengine na hata wazazi wangu kwa sasa hivi wananijua hivyo hivyo, lakini pia najitahidi kuwaelekeza pena ambapo unaona kabisa hapa faza au mama kwamba mimi ukiona 1 2 3 ni mazingira haya, ukiona hivi hivi hivi, na ukiona yani na hapa ni kila kinacho nani kwamba mamangu muda mwingine hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu tu maisha fulani tu ndio hivyo ya sanaa yetu, unaona hiki na hiki na hiki, muda mwingine uhalisia, lakini kwa sababu watu wananichukulia hivi ndio wewe hata unapopewa taarifa utapewa taarifa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukipata taarifa yoyote unaweza unaniuliza, ni kwamba usisite kuniuliza ni kama mwanangu unakosea au mwanangu umepatia au mwanangu unazingua, kwa sababu ni mzazi unajua. Kwa na mimi namsikiliza na mimi namuelekeza kitu ambacho kipo kwenye uhalisia, anaelewa hivyo yani.
Kwa hiyo katika hili ukaambia mama tulia, hili sio kiki, hii bwana iko kwenye mstari.
Mama mimi nikamwambia mama ile tulia, niondoa wasiwasi kwanza, mimi nipo. Unajua sasa pale baada ya kukamatwa na polisi ndo alipoanza kunitafuta, kwa sababu unajua siku zote mzazi hawezi kusikia mwanae labda amekamatwa na askari au yuko sehemu mbaya zaidi akashindwa kuvumilia. Unajua lazima akutafutie atake kujua, ni kwa sababu pale lazima atakaa na analia na yeye na nini. Kwa hiyo ili kumuondoa hofu nikamwambia mama, mimi naongea sina wewe, basi ondoa hofu, mimi niko mzima, niko salama, mambo mengine haya tutaongea vizuri zaidi, unaona, lakini kila kitu kiko sawa. Wala basi tukaa tumecheka, umefurahi na nini hivyo, unaona. Lakini
Yule nani Harmorapa Mr. Bosha ndio kuonana naye kwa sura kabla ya tukio lilivyotokea?
kwa sura face to face kwa sijaonana naye, ila tu nilikuwa namuona tu kwenye mitandao Instagram huko hivyo. So kwa hiyo sikubahatika kuonana naye ile face to face kwa hivi kabla hii tukio yani.
Na kabla ya tukio unajua unakumbuka Amber Lulu alikuwa anamposti na kabla hata mtoto alikuwa hajazaliwa. Lakini wewe ulikuwa haujachukua maamuzi yote.
Kwa sababu mimi sijamfollow Amber, kwa hiyo na kwa sijui kama alikuwa anamposti, unajua. Yani
Kwani ulikuwa hujamfollow? Kivipi yani?
unajua kumfollow mtu ni maamuzi, kwa sababu mimi siwezi kusema eti watu wote Tanzania ni mwafollow au watu wote maarufu ni mwafollow. Au unajua kumfollow mtu ni kuna kitu ambacho unahitaji, huyu ni mfollow ili nimwangalie kwa sababu labda anani-inspire na nini na nini, au tu inakuja tu mapenzi ya kumfollow yule mtu.
Kwa hiyo ulikuwa hauna haja ya kumwangalia Amber Lulu.
Nikikumwangalia sio kama siwezi kusema kumwangalia, kwa sababu mtu hata ukisearch hivi ukiandika pale Amber Lulu au ukiandika Mama Imelda, kwa hiyo unakuta jina inakuja, utamwangalia, baada hapo unaendelea mishe zingine.
Aha, unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimekwambia kwa sababu sinajua ni mtu ambaye kama amejifunga na maana ulikuwa mko karibu miezi 10 iliyopita, miezi 11 huko na mtu bado hujamfollow. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unamtafuta kwa njia ya simu tu.
Ndio maana nasemaje kwamba sipendi sana kuzungumzia tena kuhusu mada hizo za Amber na nini na nini, au hiyo issue tena na mambo ya kufollow kwa ni sijui nini nini. Kwa hiyo mi napenda tu kwamba kusema tu kwamba saizi bado kwanza siko sawa mpaka saa hizi yani.
Na unajua baada ya tukio ukaachia nyimbo yako Sina Adabu, basi watu wakaunganisha doti wakaona hii Sina Adabu labda ndo kule kule. Maana si unajua tukio imetokea kama jana, kesho yake umeachia kitu.
Kwanza tu niseme kiujumla Sina Adabu ni nyimbo ambayo mimi nimerekodi toka 2018. Unaona, na hata kushuti kwenyewe nimeshuti mwaka jana. Unaona 2020. Kwa hiyo unakuta pia ninazo kazi nyingi tu ambazo pia nimerekodi audio na video pia zipo kadhaa ambazo zipo, unaona. Ila tu kila kitu kinakuwa na muda na target yake kwamba hii ikifika muda fulani bidi niachie. Ile inaweza ikafika ule muda ambao mpaka kuachia inaingiliwa na mambo mengi, unaona. Kwa hiyo hata hii ilivyoitwa Sina Adabu kwenye hichi kipindi, kwa sababu tu niliamua kwamba ngoja nitoe tu Sina Adabu, afu baada hapo nijue project gani itafuata yani.
Okay, kwa hiyo basi Sina Adabu tayari kuna ngoma nyingine inakuja.
Yaani na ngoma nyingi zinakuja, ni kazi mpya, ni yani unajua ile. Kwa hiyo cha msingi tu mimi mashabiki wangu naomba waendelee kunisupport kwa sababu na imani wao ndo wanifanya mimi nifike hapa, na bila wao sio mimi, unaona. Kwa hiyo waendelee kunisupport, kazi nzuri zinakuja, kazi nyingi zinakuja katika huu mwaka 2021, kwa sababu nakumbuka mwaka jana pia ni kutokana na majanga ya corona na nini, japo tuliachia kazi lakini tuliachia mwisho wa mwaka. Lakini mwaka huu tumeanza na mwaka, nakumbuka mwezi wa pili nilianza na kazi ya mama. Toa kazi ya mama watu wakaipenda sana kutokana sija rap, nimeimba, na katika kuimba sio nimeimba kama kuimba, yani nimeimba kiuzuni kutokana na nyimbo yenyewe jinsi nilivyokuwa nataka, unaona.
Pia mwezi mtukufu wa Ramadhani katoa nyimbo yangu ya kaswida inaitwa Ramadhani. Pia watu wameipokea vizuri, japo kuna watu wanatoa comment baadhi ya wale nani wale wachezaji wangu wale ambao wana dance dance mule. Kwa hiyo wasije wacheza mjini. Kwa hiyo kuna watu wa comment kama hizo, lakini haikuwa kwa lengo baya, ni lengo tu ni kufurahisha, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa ndugu Waislamu yani ile kwamba tunafurahia, yani huu mwezi tunaofurahia kiujumla. Kwa hiyo lazima kuna kufurahi na hivyo na kukatazana mabaya, kufundishana mazuri, kufanya maibada, tutoe sadaka ili mradi tujitengenezee, yani tujitengenezee huko tunakokwenda.
Na Harmorapa, mimi nimekuzoea bwana, unaweka rangi, mara umeweka njano, kesho umeweka, ulikuwa na vurugu mara nyeupe. Lakini sasa hivi nakuona umekuwa hata mtu akikuta hapa atasema hatajua kama mwanamuziki. Yaani vile vimbwanga mbwaka vyako sivioni. Naona umenyoa kabisa, kulikoni?
Sababu ya kunyoa, unajua sisi tunakuwa na mila na tamaduni. Unajua mimi nimetoka msibani kufiwa na bibi yangu mzaa mama yangu, ambao mimi kiujumla bibi ndo alinilea sana. Unaona, nimekulia kwa bibi kutoka naanza shule ya msingi mpaka naenda sekondari, bado mimi niko kwa bibi. Mama yupo lakini mimi nishazoea kwa bibi. Unaona?
Pole sana.
Ehe. Kwa mimi nikaenda kijijini nikamzika bibi, nimekaa wiki mzima. Hasa kule kuna mila za kunyoa nyoa, unajua ile. Sasa mimi nikaona kwa sababu ni bibi yangu, ja mimi ninyoe nikamilishe hii na nini, ndo kaa nimenyoa kama hivi, ndo zinaanza kuotaota.
Haya basi Harmorapa, mimi naomba nikushukuru sana kwa hicho kidogo ambacho umekipatia Global TV.
Asante sana. Pia ndo kama hivyo, kwa sababu sikupaswa kuzungumza kwa hichi kipindi, lakini na imani tutaongea zaidi baada ya kila kitu. Kwa heshima tutaongea zaidi, pia tutawasiliana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama mlivyomsikia Harmorapa ameweza kuzungumza kile ambacho ameweza kuzungumza, na kwa sababu pia kwa muda huu si wenyewe kama Global TV ameweza kutupa heshima yake na kuzungumza na sisi, kwa sababu ilikuwa ni ngumu, haikuwa rahisi. Mimi naomba nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko na dada Asha. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.